Manne ambayo yanaweza kusaidia kupunguza mikono kwa kiasi kikubwa, nyama za mikono. Nikisema kupunguza mikono haimaanishi, au nikisema kutengeneza mikono haimaanishi kwamba mkono wako unakuwa kama wa kwangu. Hapana. Unakuwa unatoa fat, mkono unakuwa uko. Watu wengine wanakuwa na mikono yao na nyama nyingi, kwa hiyo haya mazoezi yanaweza kukusaidia kupunguza nyama za mikono. Zoezi la kwanza kabisa, beginner, yani unakuwa uweze hata kama beginner. Zoezi la kwanza kabisa ni plank hold. Hakikisha unapofanya zoezi hili sehemu yako ya juu unakuwa unaivuta juu. Usikubali ishuke chini kama hivi. Na usawa kiuno chako nakuwa sawa. Usikubali kiuno kikae hivi au kukaa hivi. Hilo ni zoezi la kwanza. Unaweza ukaanza kwa kuhold. Kwa mtu ambaye hawezi kabisa, unaweza kaanza kwa sekunde 10 mpaka 20 au 15. Unaweza ukafanya mara tatu. Na zoezi la pili ni hili hapa, na yenyewe una hold low plank. Inaweza ikawa ni ngumu kidogo kwa mara ya kwanza, lakini unajitahidi, unajitahidi, baadaye unakuwa unaweza. Na zoezi la tatu ni hili hapa. Inabidi utafute sehemu ambayo imenyanyuka kidogo, urefu kama futi 1 hivi, sehemu yoyote, hata kama ni kiti kidogo na nini, unaweza ukakitumia. Hii ni ups and down plank. Zoezi hili ups and down plank na yenyewe pia ni inahusisha mikono pamoja. Mazoezi yote tuliyofanya itakuwa inagusa tumbo kwa kidogo, lakini target kubwa inakuwa ni mikono. Hilo ni zoezi la tatu. Na mazoezi yote unapofanya, jitahidi sehemu ya juu usikubali ikae chini, kisha unaitoa juu. Na zoezi la nne ni high and low plank. High and low plank inaweza ikawa ni ngumu, lakini kwa sababu utakuwa umeanza zile nyingine za mara ya kwanza, hii inaweza ikawa inaenda kiugumu hivyo hivyo. Kwa hiyo utakuwa unafanya 10 labda 15 mpaka 20 kutokana na uwezo wako, na ukiperform vizuri, baada ya muda utaona nyama za mikono zinaanza